Vifo vya watu mashuhuri duniani hususan marais katika ajali za anga ni nyakati muhimu katika historia zinazotikisa siasa na kuacha mataifa katika sintofahamu. Matukio hayo sio tu ya kuwachukua watu mashuhuri, lakini pia yanazua mvutano wa mamlaka na kuzua maswali mengi ya siku zijazo. Uchunguzi unapoendelea, uvumi huenea na matukio mara nyingi hugubikwa na nadharia za njama za mauaji. Kando na rais wa Iran Ebrahim Raisi, hii hapa orodha ya viongozi wa dunia waliofariki katika ajali mbaya za ndege. Mnamo tarehe 17 mwezi Agosti mwaka 1988, Jenerali Zia ul Haq, rais wa sita wa Pakistan, alikufa katika ajali mbaya ya ndege mkoani Punjab katika taifa la Pakistan. Chanzo cha ajali hiyo bado kina utata na uvumi kuhusu kushindwa kwa mitambo ya ndege, hujuma na nadharia za njama ya mauaji zikiwa bado zinaongelewa. Lech Kaczynski, rais wa Poland, alikufa katika ajali ya ndege karibu na Smolensk, Urusi, pamoja na maafisa wengine wengi wa ngazi ya juu wa Poland. Ajali hiyo ilitokea tarehe 10 Aprili mwaka 2010 wakati wajumbe hao wakielekea kuadhimisha mauaji ya Katyn nchini Urusi. Rais wa saba wa Ufilipino alikufa katika ajali ya ndege kwenye mlima wa Mananggul visiwani Cebu nchini Ufilipino. Magsaysay alijulikana kwa sera zake kali dhidi ya ukomunisti na kujitolea kwake kwa demokrasia. Ajali hiyo mbaya ilifanyika tarehe 17 Machi mwaka 1957. Tarehe 6 mwezi Aprili mwaka 1994, marais Juvenal Habyarimana wa Rwanda na Cyprien Ntaryamira wa Burundi, wote wakiwa ndani ya ndege moja, walifariki dunia wakati ndege hiyo ilipotunguliwa ilipokuwa karibu kutua katika mji wa Kigali nchini Rwanda. Tukio hilo mara nyingi linatajwa kuwa chanzo cha mauaji ya kimbari ya Rwanda. Marais hao wote walikuwa kutoka kabila la Wahutu. Tarehe 16 Oktoba mwaka 1986, taifa la Msumbiji lilikumbwa na majonzi baada ya rais wake Samora Machel alipofariki katika ajali mbaya ya ndege karibu na mpaka wa Msumbiji na Afrika Kusini. Chanzo cha ajali hiyo ni tatanishi hadi wa leo, huku baadhi wakidai taifa la Afrika Kusini ilihusika. Ndege hiyo iliyokuwa ikielekea katika taifa la Morocco lilikuwa na abiria 43 ambapo 33 kati yao waliangamia. Hafez al-Assad, rais wa Syria, alikufa katika ajali ya ndege karibu na mji wa Damascus nchini Syria. Ajali hiyo ilitokea katika mazingira ya kutatanisha, huku baadhi wakisisitiza kuwa kulikuwa na mchezo mchafu, ingawa sababu rasmi ilihusishwa na mshtuko wa moyo aliopata Assad wakati akiongoza ndege hiyo. Wengine ni Léon Mba, rais wa kwanza wa Gabon ambaye alifariki katika ajali ya ndege kwenye pwani ya Gabon mwaka 1967 na Ibrahim Nasir, rais wa pili wa Maldives ambaye alikufa katika ajali ya helikopta alipokuwa katika ziara ya faragani kwenye kisiwa hicho mwaka 2008. Kevin Sewe, Mwanzo TV.